Na Mji Mkongwe libaki litunzwe. Kwa tutafanya re-roofing, new ceiling, new electrification, new pipelines za maji machafu, maji safi.
Okay. Mm. Mm.
Then tutaweka theater, better theater than what we have now.
Mm.
Lakini building kubwa hili itakuwa na deal na wazazi tu, mama na mtoto, kuanzia chini mpaka juu.
Mm.
Itakuwa pale ndio baada kote tunavunja kule, tunaweka hospitali moja itakuwa mono building ambapo pale ina ghorofa tatu
Mm. Mm. Mm.
na itakuwa wana 14 theaters kule.
Mm.
14 theaters kwa nne za uchafu na 10 zile clear.
Mm.
Kwa hivyo tutaweza kuongeza number of theaters,
Mm.
tutapunguza number of beds, lakini tutakuwa na ICU kubwa, tutakuwa na ICU vitanda 50 instead vitanda 8, kwa sababu kila mgonjwa mahututi anakuja huku.
Mm. Mm.
We have ICUs kila hospitali, lakini ile mgonjwa ambaye atahitaji expertise lazima tumlete huko, na tutakuwa na sehemu ya physio kubwa zaidi.
Mm. Mm. Alete hapo.
Sasa hivi ni ndogo sana.
Mm.
Katika ile theater manne kutoka na ya ENT, tutakuwa na ya macho na mambo mengine mengine kama hayo.
Mm.
And then itakuwa si kama sasa hivi. Sasa hivi mgonjwa akitoka emergency atoka kitroli kama uwanja Sabasaba, anakuja zake huku kwenye wodi au kwenye CT scan huku, ikinyesha mvua na nyesha na mvua au kuja mpaka kwenye mazi.
Mm. Eh.
Toka pale akija mtu emergency anaingia zake kwenye mambo ya radiology huko, amaliza huko, anapata zake kama theater, anamalizwa, anaingia katika ward. Kwa hiyo kuna ile flow of patient from emergency, from outpatient straight to the clinics, anamaliza huko kule katika building moja, na itakuwa ni jaribu kuweka iwe little bit commercial, maana sasa hivi wagonjwa wengi sasa hivi watu sasa wanakuwa na insurance zao.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo tutaweka very good rooms kule, ina face bahari kule, very good rooms with na nice toilet na kitu maanake naona kukaa ile ward imepungua, number of bed imepungua sababu tunakuwa na more rooms.
Mm. Mm.
Kwa mtalii yote ambaye ataumia, ataumwa, unapomadmit pale hacomplain kama yeye amekaa katika hospitali ya kama sasa hivi vile, no.
Mm. Mm.
Utakuwa una room nzuri na toilet yake, na hivi watalii utapata good service, hata watalipa na wana insurance vile na watapata fast track yao pale watapata.
Mm. Mm.
So we are thinking that to improve in that way.
Okay.
Sasa hivi ndio contractor washatenda, sasa hivi ndio evaluation. By Monday, Tuesday tutakuwa tumaliza, maybe after one month tutakuwa na contractor on site.
Mm. Okay. Oh, so quick.
Na meanwhile tunajenga hospitali nyingine Binguni.
Itakuwa Mm.
Binguni is even far from here, lakini center ya Unguja. Hii itakuwa ni super specialist hospital. Wanajenga Korea wale.
Mm.
Mkataba juzi usaini huko Korea, mama tulikwenda kule mradi huo utachukua mpaka 2027 utamalizika.
Mm. Mm.
Utafanya training vile vile, na kule tutakuwa na kitengo kingine si cha Korea. Koreans hawajengi wao, tutajenga sisi wenyewe, tunashirikiana na wenzetu kutoka Tanzania bara, wale mambo ya oncology, kujenga kituo cha kensa kule ambapo kitakuwa kinadili na kensa tangu mwanzo mpaka mwisho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tunaangalia hivyo na Lumumba pale pale mbele pale, sasa tumejenga skill lab kwa ajili ya kufundishia, lakini ubavuni tutaweka taasisi ya moyo na anga tutaweka huku kwa watoto na watoto na huku kwa watu wazima.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo after doing that itakuwa tusha stabilize mambo ya kupeleka watu nje.
Sawa sawa.
What we need will be need, itakuwa tuna shida kubwa sana ya human resource.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi we have problem, lakini after 5 years from now tutakuwa na very big problem in human resource.
Yeah. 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 Yes.
What we are going to establish is better we pay doctors from outside kuja kutibu hapa.
Mm.
Kwa mfano, if you take a doctor kutoka nje wiki 2 akaja hapa wakafanya surgeries, wakaangalia ugonjwa wao, walifanya wakaenda zao, Is cheaper more than sending watu wagonjwa kupeleka India.
Mm. Yeah, absolutely.
If you can spend $2 million to bring doctors from outside hapa, they can do better job more than sending Kutoka patient kule wewe 300 au 200 kwa mwaka, you spend $2 million.
Kuliko kupeleka wagonjwa.
You can bring hapa 300 doctors, you don't spend $2 million.
Yeah, absolutely.
What we to provide them with new technology, new infrastructure, with good management, na akija daktari asisi ana difference kule anakotoka. Kama akitoka nje daktari akija aseme Lumumba akafanya any operation, hawi kama iko big difference. Kama sasa hivi ukimchukua from anywhere ukamleta Mnazi Mmoja, from my hospital to this hospital is donkey and horse.
Dum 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 doo dum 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 doo doo dum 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 doo doo. Dum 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 doo dum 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 doo dum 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 doo doo. The Save Qualities Foundation tunakuletea msimu wa sita wa marathon na kusherehekea miaka 10 tangu kuanzisha. Wote upasuaji wa watoto wenye midomo wazi itakayofanyika jijini Arusha.
Hatua moja, tabasamu moja, hatua moja, tabasamu moja, hatua moja, tabasamu moja,
Sote moja.
Hatua moja, tabasamu moja, hatua moja, tabasamu moja, tunasema tunawakaribisha.